Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Marrakesh uliopo Morocco, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya WYDAD CASABLANCA dhidi ya Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha bao 1-0, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya WYDAD CASABLANCA waliweza kupata mkwaju wa penati dakika ya 40, lakini golikipa Ayoublakred akaweza kuisevu penati hiyo na kuweza kuiokoa klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 3, basi mchezaji Zakaria Drau akaweza kuiandikia klabu ya soka ya WYDAD CASABLANCA bao la ushindi, na bao hilo likaweza kuiangamiza klabu ya soka ya Simba kushindwa kuondoka na alama yoyote katika uwanja wa Marrakesh nchini Morocco, ambapo tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona katika msimamo wa kundi B klabu ya soka inayoongoza ni ASEC Mimosas katika mechi tatu walizocheza wana alama 7, huku Jwaneng Galaxy wakiwa katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo mitatu wana alama 4. Lakini Wydad mara baada ya kuifunga Simba unakuwa ni mchezo wao wa kwanza kupata ushindi katika mechi tatu walizocheza, basi wana alama 3, huku mnyama Simba akiburuza mkia katika kundi B ambapo wamecheza michezo mitatu akiwa na alama 2. Kumbukwe Simba tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa watakwenda kurudiana dhidi ya WYDAD CASABLANCA, huku ASEC Mimosas kwa upande mwingine wakiwa Ivory Coast wakiwaalika Jwaneng Galaxy. Kwa tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wana kibarua kizito, ambapo tunashuhudia wanahitaji kupata ushindi katika mechi zao tatu ambazo zimeweza kusalia katika hili kundi B ambalo linaonekana kuwa gumu kweli kweli kwa jinsi ambavyo vilabu vinatoa ushindani. Kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka ya Simba mara baada ya mchezo huu kumalizika kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kutoa neno kwa matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, kwa sababu ukiangalia Simba wameweza kucheza vizuri chini ya kocha anaofahamika kwa jina la Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, matokeo ya Simba kuweza kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya WYDAD CASABLANCA. Kisha Ahmed Ali akaambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: kwenye kilele cha ubora wetu tunapoteza mchezo. Hapa akimaanisha kwamba Simba walikuwa katika ule ubora ambao watu wengi wamezoea kuuona. Akaendelea kusema hivi: kazi nzuri, wachezaji wetu wamepambana na kuvuja jasho kwa ajili ya timu yetu, lakini dakika za nyongeza zimekuwa katili kwetu. Hatima yetu ipo mikononi mwenu. Disemba 19 tunamkaribisha Wydad kwenye tanuri la moto Benjamin Mkapa. Tutakachomfanya tunajua sisi. Hapa akimaanisha kwamba mchezo wa marejeano utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Ahmed Ali ameweza kuwakaribisha WYDAD CASABLANCA akiamini kwamba watakwenda kuwapa pumzi ya moto katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara baada ya Ahmed Ali kufunguka maneno mazito kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu, ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Simba kwa mchezo safi ambao wameweza kucheza, na bado rais huyu anaendelea kukumbusha ile ahadi ya goli ama ahadi ya kutoa pesa kwa kila goli ambalo litafungwa, basi moja kwa moja atakwenda kuitoa. Kwa hiyo Simba katika mchezo huu hawajaweza kufunga goli, kwa hiyo wameweza kupongezwa tu, kwa sababu kama wangefunga goli lolote lile wangeweza kuvuna milioni 5 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kusapoti michezo, kwa sababu Simba wanavyocheza wanapeperusha bendera ya Tanzania na kuweza kuifanya nchi kuwa bora. E bwana, nenda eneo la comment kwa hiki ambacho kinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisapoti michezo hususan vilabu vya Simba na Yanga Sports Club. Nini maoni? Nini mtazamo? Shuka eneo hapo la comment kwa comment. Asante, bye bye.